الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad, afdalu salatu wa atamu taslim. Naendelea na darsa yetu katika kitabu Aisaru Shuruhu ala Haiyati Abi Daud. Aisaru Shuruhu ala Haiyati Abi Daud, yani sherehe zilikuwa nyepesi katika Haia ya Abi Daud. Anasema katika beti yake ya 27, wanasema wala ta'taqid ra'yu al-kharij annahu maqal, basi usije kuitikadi katika kwa rai ya makhawarij kwamba hakika yake hii almaqal, kwani hakika itikadi hiyo ni maneno mabaya. Liman yahwahu yurdiu yurdi waifdhah, kwa yule ambaye atakayemili atakayeyafuata matamanio yao hayo, rai zao hizo, basi yurdi inampeleka katika sehemu mbaya kabisa, wayufdhahu, na anafedheheka, maana inamuingiza mwisho katika moto wa Jahannam, anaingia katika dhalal, mwisho anaingia katika moto wa Jahannam. Al-Khawarij anasema alladhina kharaju ala Uthman wa Ali, wale ambao walitoka katika taa ya Uthman na Ali, hawakufuata taa zao na amri zao. Waman tabaahum fi dhalal, na wale ambao wanaofuata wao katika upotevu. Yahwihi anasema alivyosema yahwahu maana yake anasema ya'taqiduhu, yani ale anaitakidi. Wasummiya hawa li'annahu yahwi bisahibihi ila dhalali thumma ila an-nar, na imeitwa hivyo hawa kwa sababu inampelekea yule mwenye kuitikadi itikadi kama hiyo kwenda katika upotevu kisha kwenda katika moto wa Jahannam. Anasema yurdi, yani yuqi'uhu fil amri radi, yani inampelekea yeye itikadi hiyo katika jambo lilokuwa bovu kabisa na baya, wa yuhlikuhu, na inamwangamiza. Sharh anasema yuhadhiru min aqidati al-khawarij almabniyatun ala al-arai, anahadharisha itikadi ya makhawarij ambayo iliyojengwa katika matamanio ya nafsi, yani kufuata matamanio ya nafsi hawa. Itikadi yao ni yao imejengwa ala arai ashadha, juu ya rai ambazo zilizotoka kabisa nje ya haki, wal ahwai almurdia, na maangamivu ambayo yenye na matamanio ambayo yenye kuangamiza na kumfikisha mtu katika moto wa Jahannam. Wahia atakfiru almuslimina, nako kwa kufurisha Waislamu bil kabira, kwa sababu ya madhambi makubwa. Yani Muislamu kafanya dhambi kubwa, mfano kafanya mambo ya zinaa, kawa alkalewa, yeye akamkufurisha akasema huyu ni kafiri moja kwa moja, hayupo katika Uislamu. Anaweza akafanya madhambi makubwa lakini akabaki katika Uislamu maadamu hajamshirikisha Allah na anafanya taa ya Allah. Hata kama itokezee akafanya madhambi kama hayo, basi hawezi kuwa kafiri, ni madhambi kabairi akafanya. Lakini wao wanamkufurisha hivyo makhawari. Wanasema wanaitikadi hivyo, hiyo nayo takfiru muslimin bil kabira, kwa madhambi makubwa, li'annahu qad zala anhu ismul iman, kwani wao wanaitikadi kwamba yeye mtu anayefanya madhambi makubwa linaondoka kwa yeye jina la imani, kwamba anakuwa hana tena imani kabisa. Bizawali ba'dhuhu bil ma'siyah, kwa kuondoka baadhi tu ya imani kwa kufanya maasi. Maana akifanya maasi imani inapungua. Lakini sasa makhawariji wao na wanaofuata wao na Mu'tazila hawa wanaitikadi kwamba mtu akifanya kama hivyo basi tayari kishatoka katika Uislamu kulia wote, kishaondoka. Wala yajtamiu fil abdi imanun wa kufrun, anasema wala haikusanyiki kwa mja imani na ukafiri, akawa mtu mmoja huko ana imani na huko ana kitu cha ukafiri ndani yake anafanya. Wao kama makhawarij wana itikadi hivyo. Hadha wa hadha, anasema fahadha, basi hii ndio aslu shubhatihim, ndio asli ya shubha zao, wa dhalalihim, na upotevu wao, asili yake hivyo, kuitikadi kwamba mtu anayefanya maasi katoka katika Uislamu bilkullia, na kwamba mtu anayefanya maasi maana yake ashafanya jambo la ukafiri, kwa hiyo haiwezi kukusanyika kati yake yeye tena imani na ukafiri, akawa bado kabaki na imani lakini kafanya jambo hili la maasi, sio la ukafiri lakini la maasi tu makubwa tu, basi kafanya yeye, basi haiwezekani kwake yeye akawa na imani tena kwa itikadi ya makhawarij. Wana itikadi hivyo kwamba yeye ndo kashatoka katika Uislamu, ni kafiri moja kwa moja.
Ndio anasema hii ndio asili ya shabaha zao, yani mambo kushibahisha kwao wakamfanya mtu kafiri hivi, na ndio sababu ya dhalalihim, upotevu wao. Lakini wayaruddu alaihim anna al-iman, na wanajibiwa juu yao kwamba imani yazidu wa yankus, inazidi na inapungua. Wa anna al-maasi, na kwamba maasi hawa tankusu al-imani, yanaipunguza imani. Kwa imani ya mtu inapungua anapofanya maasi, lakini haiondoki bilkulliya, akawa si muumini tena, si muislamu tena, yeye ni kafiri, haondoki hivyo kwa sababu ya maasi. Wala yalzam min dhalika zawalihi bilkulliya, na wala hailazimu kwamba mtu akifanya maasi kupungua kwa imani kwamba ndo hailazimishi kwamba lazima iwe imeondoka imani bilkulliya yote moja kwa moja, akawa hana tena kabisa imani, yeye anajua ni kafiri. Haiwezi, haiwi hivyo, hailazimishi kuwa hivyo. Kama sabaka fil adillati, kama ilivyotangulia katika dalili qablu, hapo mwanzo, dalili za kabla tulizosoma huko fil babi, katika fil ayati wal ahadithi shafaa, katika aya na hadithi za zenye kuleta uombezi. Aidhan vile vile taruddu alaihim, aidhan vile vile anasema taruddu alaihim, vyote hivyo vinawajibu wao. Qala Sheikh al-Islam, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, anasema qala ta'ala, anasema yambaghi an yu'rafa, panatakikana pajulikane, anna alqawla alladhi lam yuwafiq alkhawarij walmu'tazila alayhi ahadun min ahli sunnah, yani panatakikana pajulikane kwamba alkauli ambayo lam yuwafiq alkhawarij, hawakuyafika makhawarij walmu'tazila alayhi, juu ya kauli hiyo, ahadun, hakuyafiki makhawariji na mu'tazila, ahadun min ahli sunna, ni katika watu wa sunna. Huwa alqawlu bitakhlid, ni kauli ya kusema watakaa milele ahlul kabair, watu wenye kufanya madhambi makubwa, finari, katika moto. Ahlus sunna wanakataa hilo, wanasema hilo halipo, hawezi kukaa milele, watakaa kiasi ya madhambi yao kama dalili zilivyokuja kujulisha hivyo, kiasi ya madhambi yao, yakisha madhambi yao Allah atawatoa na atawasafisha, atarudisha katika pepo, wakaishi peponi wenye kufanya madhambi makubwa yalikuwa kinyume cha shirki. Lakini shirki kwa sababu ni kitu kingine, shirki inabomoa amali zote na imani inaibomoa kabisa. Kwa hiyo anasema wao ahlu sunna huwa qawlu bitakhlidi ahli alkabairi fi nnari, yani kauli ya ahli sunna wanakhalifiana na makhawariji kwamba makhawariji wanasema watakaa katika milele katika moto watu wa madhambi makubwa, lakini ahlu sunna wao wanakataa hivyo. Pajulikane hivyo kwamba kauli hii wanaoikapinga ni ahlu sunna kwa kauli ya makhawariji bitakhlidi fi nnari ahlul kabairi, kwa kukaa milele watu wa dhambi makubwa, fi nnari, katika moto. Fa inna hadha alqawlu min albid'i almashhura, kwani hii kauli hii kwamba watu wa madhambi makubwa watakaa milele motoni ni katika madhambi ambayo ni mashuhuri. Waqad ittafaqa as-sahabatu wattabi'una, na hakika wamekubaliana masahaba na matabiina, lahum, ambao waliofuata masahaba, biihsani, kwa wema, wasairi aimmati almuslimina, na wote viongozi wa Kiislamu, ala annahu, juu ya kwamba hakika yake, la yakhludu fi nnari ahadun mimman fi qalbihi mithqalu dharratin, la yakhludu fi nnari, hakai milele motoni, ahadun, yoyote yule, mimman, katika watu ambao, fi qalbihi mithqalu dharratin min al-imani, ana punje ndogo tu ya imani katika moyo wake, huyo hawezi kukaa motoni milele. Wameafikiana Ahlusunna katika masahaba na matabiina na viongozi wa Kiislamu wamekubaliana hivyo. Wattafaqu aidan, na wameafikiana wamekubaliana vile vile, ala anna nabiyina sallallahu alaihi wasallam, juu ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yashfa'u fi man, ataombea kwa wale watu ambao yadhanu Allahu lahu bishafaa, atamuidhinisha yeye Allah kuwaombea, fihi, katika watu hao, min ahli alkabairi, katika watu wa madhambi makubwa atawaombea.
Wa min ummatihi, katika umati wake. Angalia fatawa rakam juzu ya 7 ukurasa 222. Wal khawariji yasmuna bil ibadhiyya, yusammuna bil ibadhiyya, na makhawariji vile vile wanaitwa ibadhi. Wa jamaatul jihadi, na jamaatul jihadi wanaitwa. Wa jamaatu takfiri, na vile vile wanaitwa jamaatu takfiri, kwani kundi la kukufurisha watu hilo. Walhijratu wataathara bihim alqatibiyya wa baadhi aljamaat, pia wanaitwa alhijratu. Wataathara bihim, na wameathirika kwa watu hawa makhawarij au maibadhi, ndio katika makhawarij wanaitwa maibadhi vile vile. Alqatibiyya, hawa qatibiyya hawa, wa baadhi aljamaati, na baadhi ya makundi yapo yameathirika na makhawari, wanafanya mambo kama vile ambavyo makhawariji wanafanya na itikadi kama itikadi za makhawari. Kwa hiyo si itikadi kama rai ya makhawariji, innahu maqal liman yahwah, kwani hakika yake ni maneno ya wale ambao wanawaelekea wao hawa, yani wanawafuata wao, maneno ambayo yanawapelekea katika kuingia katika moto wa Jahannam.